Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika makala yetu hii ya leo tutajikita katika kufanya uchambuzi wa serikali ya Israel mahala ilipofikia hivi sasa, na vita baina yake na Hamas vimepelekea ushindi au vimepelekea jambo gani, lakini muhimu zaidi ni kuwa serikali ya Benjamin Netanyahu inaelekea kuanguka kutokana na kwamba ndani ya serikali hakuna maelewano na vyombo vyote takriban vya dola vilivyo na nguvu zaidi. Tukiwa bado tunaendelea kufuatilia yale yanayojiri katika medani ya vita vya mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na Israel dhidi ya wananchi wa Palestina hasa Gaza, na tukiwa ndani ya mwezi wa 9 wa mauaji hayo ya kinyama, lililo dhahiri ni kuwa bado majeshi ya Israel hayajafanikiwa hata lengo moja katika malengo yaliyotangazwa kwa mbwembwe kuwa ufanikishaji wake ungetimia katika kipindi kifupi sana. Waziri Mkuu wa serikali ya Kizayuni Benjamin Netanyahu alitangaza kuingia vitani ili kuhakikisha kwa kutumia nguvu za jeshi anawakomboa mateka wote wanaoshikiliwa na wanamukawama wa Palestina, kuhakikisha analiteketeza kundi la Hamas na kuhakikisha analipokonya kundi la Hamas mamlaka ya kutawala Gaza. Katika yote hayo, hadi kufikia leo hakuna hata lengo moja alilofanikiwa kwa kutumia nguvu za kijeshi. Jambo kubwa sana la aibu alilolipata Netanyahu katika sura ya kudhalilika ni pale alipolazimika kuingia katika mazungumzo na Hamas ili kufanikisha kupata sehemu ya mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Jambo hili lilikuwa ni fedheha na kushindwa vibaya sana kwa Netanyahu, kwani aliapa kuwa hakuna siku ambayo ingefika akaingia katika mazungumzo ya kusaka amani na kuwapata mateka walioshikiliwa na Hamas. Lakini amelazimika kufanya mazungumzo kwa sababu nguvu za kijeshi zimeshindwa kuwashinda wana Hamas na kuwapata mateka kwa kutumia nguvu. Matokeo ya hivi karibuni yanaonyesha Israeli kukata tamaa ya kushindwa vita baada ya viongozi wa jeshi la Kizayuni, taasisi za usalama wa taifa, majenerali wastaafu na hata maafisa wa ngazi za juu katika jeshi wametamka wazi kumjuza Netanyahu kuwa hakuna uwezekano kwa jeshi la Israel kuifuta Hamas. Wamemwambia Netanyahu usoni kuwa Hamas ni itikadi ya Wapalestina wote na hakuna katika kumbukumbu za dunia mahala panapoonyesha kuwa kuna mahali popote duniani imani imewahi kufutwa kwa kutumia mtutu wa bunduki. Huo ndio msimamo wa jeshi la Israel, usalama wa taifa, lakini pia ndio msimamo wa washirika wa nduli Netanyahu katika kuendesha serikali ya mseto anayoiongoza hadi hivi sasa. Pamoja na kutofikiwa malengo hayo, ni lazima tuweke wazi ukweli kuwa majeshi ya Israel katika muhula wa mapambano hayo umefanya unyama mkubwa sana kupita kiasi katika kufanya jinai za kivita za kila namna, ikiwemo mauaji ya kutisha ya takriban watu 39,000, kujeruhi watu wengine 90,000 ambao wengi wao ni raia na hasa watoto wachanga, kina mama, wazee na vikongwe. Israeli imeweza kwa urahisi kufanya maangamizi hayo kutokana na kuwa jeshi lililokuwa na vifaa bora, na imetekeleza unyama huo kwa kutumia ndege na vifaru ikipambana na wapigania uhuru wa Palestine Hamas ambao hawana zana za kivita, hawana njia ya kuweza kupokea msaada. Israeli imewaua Wapalestina kwa kutumia njia kadhaa, ikiwemo kuhakikisha kuwa hawapati chakula na kufanya njaa kuwa ni silaha ya vita, kuzuia huduma za hospitali na kuzuia dawa kuwafikia na kuzivunja kabisa hospitali zenyewe ili kuhakikisha wagonjwa na majeruhi wa vita wanakufa kwa kukosa huduma. Hizo zote zimetumika kama silaha katika kuangamiza Wafalastini. Hivi sasa serikali ya nduli Netanyahu iko katika sakarati, kilichobaki ni kutangazwa tarehe ya mazishi yake. Nasema hayo kwa kufahamu kuwa dola ni vyombo vya dola. Unapokuwa kiongozi wa dola na kisha ukaingia katika mgogoro na kuparurana na vyombo vya dola, hapana shaka serikali kama hiyo ni kama meza ya mraba iliyosimama kwa kutumia miguu mitatu.
Katika kusambaratika kwa serikali ya Netanyahu baada ya kushindwa vita na kukataa ushauri wa vyombo vya dola, kilichotokea hivi sasa ni kwamba mkuu wa majeshi ya utawala wa Kizayuni amemtaka waziri mkuu wa utawala huo pandikizi Benjamin Netanyahu aombe radhi kwa jeshi kutokana na matamshi yake dhidi ya jeshi la Israeli. Hili linazidi kuthibitisha kuweko mzozo mkubwa baina ya jeshi katili la Israeli na serikali yenye misimamo mikali ya Kizayuni inayoongozwa na nduli wa Gaza Benjamin Netanyahu. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni imemnukuu mkuu wa majeshi ya Israel Herzi Halevi akimtaka Netanyahu aombe radhi jeshi kutokana na matamshi aliyodai ni hatari dhidi ya jeshi hilo. Mkuu huyo wa majeshi ya Israeli amesisitiza kuwa matamshi ya Netanyahu ni tishio na amemtaka aombe radhi mara moja. Kabla ya hapo, Netanyahu alikuwa amesema kuwa moja ya sababu zinazokwamisha mazungumzo ya kubadilishana mateka katika miezi ya hivi karibuni ni kushindwa jeshi la Israeli kukabiliana na Hamas. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni pia imeripoti kuwa waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni amekataa mwito wa mkuu wa majeshi wa kumtaka Netanyahu aliombe radhi jeshi. Benny Gantz, mzayuni mwingine aliyejitoa kwenye baraza la vita la Israeli, naye amemshambulia vikali Benjamin Netanyahu na kusema kuwa Netanyahu anapoteza fursa ya kuachiliwa huru mateka wa Kizayuni kwa sababu anahofia kupoteza nafasi yake ya kisiasa. Amesema Netanyahu anataka kuiangamiza taifa la Israeli. Vita vya Gaza vimezidi kufukua makaburi na kuchochea moto wa vita na mzozo mkubwa uliopo baina ya wakuu wa utawala wa Kizayuni. Miparurano inayotokea ndani na safu za Wazayuni ni uthibitisho kuwa viongozi wenyewe wa Israel wanakiri wamefeli na wameshindwa huko Gaza, licha ya majigambo na madai kuwa wao ndio washindi. Katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni, mara kwa mara Netanyahu amesikika akijigamba kuwa wataendeleza vita hadi waiangamize harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, lakini kila leo wana mapambano wa Palestina wanatoa vipigo vipya kwa wanajeshi wa Zayuni na kufelisha njama za Netanyahu na genge lake yenye misimamo mikali na yenye kuwa na hamu na harufu ya damu za watu. Kufanya mashambulio makali zaidi na kuua idadi kubwa zaidi ya watu wasio na hatia siku baada ya siku ni ushahidi wa hamaki ya viongozi wa utawala wa Kizayuni baada ya kushindwa kwenye medani ya vita. Mazungumzo ya kusimamisha vita yamekuwa yakifanyika kwa miezi kadhaa sasa, lakini muda wote yanakwamishwa na viongozi wa utawala wa Kizayuni. Makundi ya Falastini yamekuwa yakitangaza wazi wazi misimamo yao bila kuficho. Kurejea wakimbizi wa Palestina katika maeneo yao na majumba yao na kutoka wanajeshi wa Israel katika Gaza ni miongoni mwa masharti ya kimsingi ya Wafalastini katika mazungumzo ya kusimamisha vita. Lakini mgogoro wa kisiasa katika safu za Wazayuni unaongezeka kila siku baada ya siku, hususan ndani ya kundi lenyewe linalopenda vita na lenye misimamo mikali ya Kizayuni ambalo linaongozwa na Benjamin Netanyahu. Hivi sasa Wazayuni hao wanakulana wenyewe kwa wenyewe na wanatuhumiana kuwa ndio waliopelekea kushindwa katika vita vya Gaza na kufeli mazungumzo ya kubadilishana mateka. Herzi Halevi, ambaye anaonekana katika picha akiwa upande wa kushoto na Netanyahu, anaendelea kuparurana na Benjamin Netanyahu baada ya Israel kushindwa kwenye vita vya Gaza. Matukio ya miezi ya hivi karibuni, hasa baada ya operation ya Al-Aqsa sambamba na uungaji mkono wa kivitendo wa kambi ya Mukawama kwa ndugu zao wa Gaza, kuanzia huko Lebanon hadi Iraq na Yemen, yamewaweka Wazayuni katika wakati mgumu mno kiasi kwamba hawawezi tena kuendelea na vita. Jeshi la Israeli linasema liko tayari kukubali usimamishaji wa vita huko Gaza kwa gharama yoyote ile, lakini wanasiasa wakiongozwa na Netanyahu wanafikiria nafasi zao za kisiasa kwanza kabla ya jambo lolote lile. Hivyo wanakwamisha usitishaji vita ili kujaribu kununua wakati. Lakini ushahidi uliopo unaonyesha wazi wazi kuwa kadri muda unavyopita ndivyo Wazayuni wanavyozidi kushindwa na ndivyo wana mapambano wa Kiislamu wanavyozidi kuchipua na kujiimarisha kwenye medani zote za mapambano. Kukosekana kuaminiana kati ya wanajeshi na serikali ya Israel ni sababu nyingine ya kuzidi kushindwa Israel kukabiliana na mukawama, na matokeo yake ya mwisho ni mabaya na yatazidi kudhihirisha katika siku zijazo ambazo zinatufanya tutabiri kusambaratika siku zisizokuwa nyingi kwa serikali ya Netanyahu. Wakati huo huo, mbali ya tofauti za dhahir baina ya jeshi la Israeli na Netanyahu, Vyombo vya habari vimeripoti mnamo Julai 18, 2024 kwamba mkuu wa shirika la kijasusi la utawala wa Kizayuni Mossad amemshambulia kwa maneno makali waziri mkuu wa utawala huo dhalimu Benjamin Netanyahu kwa kukwamisha tena mazungumzo ya kusimamisha vita vya Gaza. Mpambano huu mpya ni mbali na ule wa Netanyahu na mkuu wa majeshi. Katika hali ya kawaida, jeshi na shirika la usalama ni vitu muhimu sana katika mihimili ya dola, na kiongozi wa dola anapokuwa amekosana na vyombo hivyo, basi utawala wake unakuwa uko katika hatihati au unakaribia mwisho wake. Gazeti la Kizayuni za Yedioth Ahronoth usiku wa kuamkia Alhamisi Julai 18, 2024 limemnukuu mkuu wa shirika la kijasusi la utawala wa Kizayuni David Barnea akisema kuwa hakufurahishwa na masharti mapya yaliyowekwa na Benjamin Netanyahu katika mazungumzo na makundi ya Palestina, ikiwa ni katika kuendeleza njama zake za Kizayuni za kufikiria kwanza nafasi yake ya kisiasa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hivi karibuni amekwamisha tena mazungumzo na Palestina kwa kuwekwa masharti mapya ambayo kamwe hayawezi kukubalika na wanamapambano wa Palestina. Miongoni mwa masharti aliyoweka mapya ni kutaka vivuko vya Gaza vya upande wa Misri vidhibitiwe na jeshi la utawala wa Kizayuni, sharti ambalo akili yoyote iliyo salama na isiyokuwa na makengeza haiwezi kukubaliana nalo. Mkuu wa Mossad amemlaumu Netanyahu kwa kuweka masharti hayo mapya, akisisitiza kuwa mateka wa utawala wa Kizayuni walioko mikononi mwa wanamapambano wa Palestina hawana muda wa kutosha wa kuvumilia ukwamishwaji huo unaofanywa na Netanyahu. Mkuu huyo wa shirika la kijasusi la Israeli ndiye anayeongoza ujumbe wa utawala wa Kizayuni katika mazungumzo ya kusimamisha vita huko Gaza. Mara nyingi amekuwa akielekea Misri na Qatar kwa ajili ya mazungumzo na makundi ya Palestina, na anaamini kuwa ndoto za Netanyahu za kuiangamiza Hamas na kukomboa mateka wa Kizayuni kwa mtutu wa bunduki kamwe haziwezi kufaulu. Wakati huo huo, taarifa iliyotolewa leo Julai 2024 imeakariri makundi ya kisiasa na ya kijamii ya Palestina yakiipongeza uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ wa kutazama ujenzi wa vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu na Israel la ukingo wa magharibi wa mto Jordan kuwa haramu na ni kinyume cha sheria. Mahakama hiyo kuu ya Umoja wa Mataifa imesema mnamo siku ya Ijumaa Julai 19, 2024 kuwa upanuzi wa ujenzi wa vitongoji zaidi ya 230 vya walowezi katika ardhi hizo za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu tangu mwaka 1967 ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na kwamba ujenzi huo unaweza kuhesabiwa kuwa mfumo wa ubaguzi wa rangi, apartheid. ICJ imeutaka utawala haramu wa Israel uhitimishe uwepo wake haramu katika maeneo ya Falestina yanayokaliwa kwa mabavu haraka iwezekanavyo. Harakati ya Mujahidini wa Falastini, Jihadul Islami na Jumuiya ya Ukombozi wa Palestina PFLP zimepongeza uamuzi huo na kusema kuwa ni hatua chanya itakayopelekea kutengwa zaidi kimataifa utawala ghasibu wa Israel. Naye waziri wa mambo ya kigeni wa Falastini Riyad Al-Malik akizungumza na wanahabari mjini The Hague nchini Uholanzi amesema uamuzi wa ICJ una umuhimu mkubwa kwa taifa la Palestina, haki na sheria za kimataifa. Kadhalika, Riyad Mansour, balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa, amesema uamuzi huo wa siku ya Ijumaa wa ICJ ni hatua kubwa katika kuhitimisha ukaliaji wa mabavu wa miongo kadhaa wa ardhi za Wafalastini. Haya yanajiri huku Iran ikiutaka Umoja wa Mataifa kushinikiza utawala wa Kizayuni wa Israel ili utii amri zote zilizotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ dhidi ya vita vya mauaji ya kimbari vya utawala huo kwenye ukanda wa Gaza. Katika kesi iliyowasilishwa na Afrika ya Kusini dhidi ya Israel, ICJ iliamuru Israel kuchukua hatua zote ndani ya uwezo wake kuzuia mauaji ya kimbari huko Gaza. Kuhusu upatikanaji wa chakula bila vikwazo katika eneo la Palestina lililozingirwa na kusisitiza mara kwa mara uvamizi wake wa kijeshi katika miji ya kusini mwa Rafah. Utawala pandikizi wa Israel unaendelea kupuuza maagizo hayo yote ya ICJ, lakini vile vile unaendeleza mauaji kwa nguvu kubwa zaidi ili kujaribu kuwafanya Wafalastini wakate tamaa. Haya ndio yanayojiri katika serikali ya Israel ilivyo hivi sasa ndani yake, ambapo Netanyahu hana maafikiano na wakuu wa majeshi na jeshi linasema kuwa liko tayari kwa gharama yoyote kuacha kupigana vita Kwa sababu hawatoshinda vita hivyo. Wakuu wa serikali ambao wanachangia serikali hiyo ya mseto na NETANYAHU wamejitoa katika baraza lile la vita na wako tayari katika mipango ya kujaribu kupata njia ya kumtoa NETANYAHU katika uongozi au kuivunja serikali hiyo kwa kujitoa ndani yake. Hii ndio hali ambayo ilivyo, na hili haliwezi kupatikana isipokuwa kwa uimara na ushujaa wa Palestine na maombi ya dua zenu ambazo mmekuwa mkiwaombea kwa Palestine ili wapate amani na wapate haki. Amani ni haki, pasipokuwa haki hapawezi kuwa amani. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu katika dua zetu na sala zetu za usiku na mchana. Mwenyezi Mungu alete amani, Mwenyezi Mungu afanikishe mazungumzo yanayotafuta amani yafanikiwe, na wote wakubaliane kusimamisha vita ili damu zisite kumwagika na Wapalestina waweze kufurahia uhuru wa nchi yao na kuamua mambo yao wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.